Wetu Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya soko kuungua moto, akaunda tume, tukafanya tathmini, tukaona kwamba utolewe ushauri ya kuboresha lile soko. Mheshimiwa Rais ameridhia na ametoa fedha bilioni 28 soko la Kariakoo likarabatiwe na pembeni pajengwe soko kubwa la ghorofa 6 ili nyie wajasiriamali mpate nafasi kubwa zaidi ya kufanya biashara. Na baada ya soko la Kariakoo kukamilika, biashara itakuwa masaa 24. Tutafunga kamera pale, hakuna wizi, usiku na mchana watu watafanya biashara. Na hivi ninavyosema leo juma ngapi? Aliam, baada tu ya 9 Disemba mkandarasi anaanza kazi ya kujenga hilo soko. Litakuwa soko zuri la kisasa.
Kwenye majiji haya watu wengi, asilimia kubwa ni wajasiriamali. Sisi hatuna makundi makubwa ya wakulima, labda utaleta pembejeo, makundi makubwa ya wafugaji, labda utaleta majosho na dawa za ng'ombe, labda makundi makubwa ya wavuvi. Hapana, si watu wetu wengi wakiamka asubuhi wanawaza kufanya ujasiriamali. Kwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kutekeleza utaratibu huo wa kutoa mikopo ambao ni 10% ya mikopo ya halmashauri, ya mapato ya halmashauri, ambayo 4% inaenda kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa walemavu. Tunaendelea kuipongeza sana. Hapo umeona zaidi ya bilioni 2 zimetolewa. Na nimesema pale unaweza kuona ni hela nyingi, lakini viko vikundi vingi vinasubiri mikopo na vingine vinaona kama vile hakuna haki kwenye mikopo kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko mapato. Maana nimeomba mkuu wa mkoa amuombe Mheshimiwa Rais, ikiwezekana serikali yenyewe na yenyewe iweke nguvu yake kama inavyoweka hela kwenye pembejeo, kwenye majosho, kwenye bei za mazao, kwenye maeneo mengi ya wakulima. Juzi umeona kwenye utalii Arusha wametoa stimulus package katika kusaidia utalii, na huku nako na sisi ni wananchi wa Tanzania. Tungependa na sisi serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuangalie katika upande huu wa mikopo ya wajasiriamali.
Ila tunajifunza, tunabadilishana biashara mbalimbali. Kwa mfano sisi ni watu wa biashara kama hizi za chuma, kuna wengine wanasindika, kuna wengine wana nguo, wana nini. Kwa hiyo hapa ni somo tosha katika maonyesho haya. Unaweza ukabuni biashara nyingi sana kutokana na maonyesho haya.